Kombe la kimataifa tulete hapa. Unajua Simba ndo mwanzilishi wa kila kitu. Kila kitu unachokiona kizuri Simba ndo anaanzisha. Kwa hiyo ina maana tunataka tuanzishe sisi tukachukue huko na wenzetu wapambane kama wataweza na wao kuchukua kuleta hapa. Kwa hiyo ili tuchukue hiyo lazima tuwe na kikosi kizuri, tuwe na wachezaji wa gharama, wachezaji wazuri, na mchezaji wa gharama huwezi kumpata kwa bukujero. Alafu huwezi kuficha ficha ule mkataba wake kama wanavyofanya wenzetu. Mchezaji wa gharama unamtia hela vizuri, una nani. Kwa hiyo ndio hivyo, tunamuuza Lalibwaria, tunachukua kile amount, tunaongezea, tunashusha mijitu hapa.
Wanasema mtu amechukua ubingwa miaka 10 kwa sababu kikosi chao wao wamejipanga vizuri sana na wamewekeza zaidi.
Hayo maneno tokea wapo kina wale nani wale wanaitwa Siboma na PS Machine, Papa Moringa, sijui Falcao, Juma Balinya, sijui nani, wanatamba kila kitu. Yani walikuwa wanatamba kila kitu, lakini mwisho wa siku walikuwa hawafanyi chochote. Mwisho wa siku wanakuja, mwisho wa msimu sisi tunamang'anywa, tunachukua ligi na tunaenda kimataifa, tunaongeza miponti tu, miponti. Kwa sababu sasa hivi walichobaki wanakwambia kwamba kufika robo finali sio lolote, si chochote, bora uchukue. Wao wameweza. Yani hiyo nafasi hiyo ya kwenda kucheza kimataifa robo finali, wao wanafika. Sisi tunajisifia kufika huko kwa sababu wao tunajua hawawezi kufika. Wakianza hatua ya kwanza tu wamezidiwa. Umeona? Kwa hiyo sisi lazima tujivunie. Kwa hiyo sasa hivi tulichokaa tumeangalia, tunajua tumetelezea wapi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tunafanya usajili wa kufa mtu ili twende tukafanye vizuri kwenye club B.
Simuona wamesajili Lazarus Kambole yule kutoka Zambia, mmoja mchezaji ambaye amefanya vizuri sana kule.
Tunajiuliza, wanasemaga wanavunja mikataba. Sijui wewe kama unaniambia inaweza kuwa mimi maamuma, sijui wamevunja mkataba au yule ameachwa wao wakabeba. Mimi sijui, nakuuliza wewe. Lakini hakuna watu wanaojua kwamba yule kavunjiwa mkataba. Kwa hiyo ina maana wanaenda kubeba. Ukiona mtu amebeba wameacha. Labda kama sisi tunaangalia tunaona Kagere sasa hivi kashaisha, tunamuacha, alafu mtu achukue anajisifia. Ina maana huyo ni anajipotosha tu, anakimbiza kimvuli chake. Kwa hiyo sisi hatupo kama hivyo. Kwa hiyo kama wanavunja mkataba utaona yule unaona ameshacheza huko hivi na hivi, na uwezo kushangaa unaweza kuja hapa kumbe pancha. Watu kama wale, kwa sababu umri ni mkubwa.
Kusema kwamba wamebugi.
Wamebugi, mimi nakwambia kwa umri ule wamebugi, kwa sababu walikuwa na Saido na yule kaka yake Saido. Umeona? Yule kaka yake Saido. Wao walikuwa wanatuambia sisi kwamba tunachukua wazee kina Onyango, kina nani, lakini sasa wao wanachukua kina kaka yake Onyango. Maana Onyango wale kaka zake, Kambole ni kaka yake. Anaonekana kabisa bwana hili zee. Kwa hiyo wamechukua mizee, waache waendelee kufanya mizee. Sisi tunachokifanya tunachukua vijana, tunakuja kufanya kazi hapa na vijana. Labda nikwambie tu, unamuona yule Sako kazi anayoifanya, shughuli kukimbia na mpira na nini, Kambole hawezi kufanya vitu vile. Mwangalie Peter Banda leo anachukua mpira, anaangalia beki yule anapita, utafikiri na mpira kama anakimbia peke yake. Sasa vitu vile hao wenye miaka 44, 45 hakuna. Na wale wote ile unajua wanakuaga wa mafungu wa bei rahisi. Na wao kawaida wamezoeaga ile promotion, wakichukua kwa bei rahisi ndo wanaweka pale, anawaongopea na nini. Sisi tunakwenda sasa hivi kufanya maangamizi ya kimbali. Tutasajili vizuri na tutafanya mabadiliko makubwa kwenye kimataifa.
Umeona?